Sasa umefika wakati wangu wa kumkaribisha Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho. Tupige makofi ya Mheshimiwa Gavana Joho.
Na sote tujidai,
Haya, nataka niseme mambo machache. Sawa. Nataka niseme mambo machache. Kwanza nishukuru sana watu wa Changamwe na Jomvu. Na niwaombee Mungu awape baraka, awape furaha na atatue shida zetu. Jambo la kwanza, nimesikia mazungumzo ya waheshimiwa hapa wajumbe wakisema tuongeze mfuko wa basari. Nataka niwaambie hii ndiyo ajenda yetu sisi sasa. Na tutambua kwamba shule inakuwa na muhula mitatu, sivyo? Safari hii tunatoa milioni 150 na tutatoa tena milioni 150 na tena milioni 150. Mimi nimesema pale awali, ajenda ya serikali ya kaunti baada ya kuona mwaka wa 2020 msoto uliokuja kwa sababu ya corona, our focus this time is to ensure watu wetu wasisote kimaisha. Kama ni fees tutalipa. Na ile ambaye nimetangaza juzi, na naomba watu wa Changamwe na Jomvu, na nimewaambia waheshimiwa hata ma MCA kina Fadhili, nimewaambia tumeweka pesa za kupatia kina mama na vijana uwezo wa kufanya biashara. Nataka wiki ijayo ama wiki mbili zijazo tupeane hizo pesa milioni 100 wazichukue, zikiisha tuongeze tena milioni 100, kila mtu afanye biashara. Nataka nieleweke, safari hii pesa za serikali ambazo ni zenu, serikali ni yenu, pesa ni zenu, gavana ni wenu, tutatafuta namna yote turudishe pesa kwa mwananchi afanye biashara na maisha yake yasonge mbele. Mimi nataka niseme, nimeangalia habari nyingi weekend hii na nataka niwaambie Wakenya. Nataka niwaambie Wakenya waelewe, kama kuna mahali ambaye watu hawana ukabila, hawana udini, hawana urangi, hiyo mahali ni Mombasa County 001. Kabila zote ziko hapa, dini yote iko hapa, rangi yote iko hapa, twaishi kwa amani, kwa upendo, kwa udugu na kusaidiana. Mimi nataka niwaambie Wakenya wasikie, waache ndoto ya kuwa mtoto aliyozaliwa Mombasa hawezi kuwa rais wa nchi hii. Mombasa ni Kenya, sisi wote ni Wakenya na tutapigania hicho kiti cha urais, my friend, tutapigania hapo hapo. And we will not shy away, my friend. Let me tell you, wale ambaye wanaona hatutofanya, tutafanya. Kama ni kulumbana, tutalumbana umo umo. Kama ni kubanana, tutabanana wapi? Umo umo. Lakini safari hii mtoto aliozaliwa Mombasa, Mkenya halisi kama Mkenya mwingine yoyote, atakuwa katika debe la urais. Wacha wajue hiyo. Na wajue kwamba hawatotuambia. There are some people imagining and saying ati mtu wa Mombasa, kwani Mombasa haiwezi kuzaa kiongozi? Tunataka tuone kiongozi ambaye ataangalia hali ya uchumi wa nchi hii, kupigana na umaskini kikweli, kikweli kweli, kwa njia ya sawasawa. Mtu ambaye atawekeza katika talanta ya vijana kwa njia yoyote ambayo anaweza kufanya. Kijana akitaka kompyuta apewe, akitaka laptop apewe, akitaka kufanya mziki apewe, akitaka kucheza mpira apewe, akitaka kupaka rangi apewe. Sio lazima upewe wheelbarrow tu. How do you give a student ama mwanafunzi, mtu ambaye, nataka niwaulize nyinyi vijana, Mtu amesoma mambo ya kutengeneza umeme ama electrical, ameenda college, na sisi tumelipia vijana 5,000, 70% of their fees from the county government kwenda kusomea shule za kujifundisha kazi. How do I give an electrician or an engineer ama mtu amesoma kompyuta, how do I give him wheelbarrow? How do I give him wheelbarrow, my friend? Kenya hii inataka rais ambaye ataangalia maslahi ya wananchi kwa njia ambayo yastahili. Ndio mimi nasema hii nchi iko na bajeti ya 3 trillion kuendelea. Trilioni ngapi? 3 kuendelea. And then even proposal. Mimi nataka niseme ukweli, unajua mimi ni mtu wa kusema ukweli. Even the proposal to say 29 billion, na hiyo nimesikia kwa watu ya wheelbarrow wakisema ati wao wakipata serikali 29 billion itapelekwa kwa vijana na kina mama. 29 billion out of 3 trillion. My friend, a government under the circumstances where we are in today, nchi hii vile iko sahihi, kama mimi ningekuwa rais, 10% ya bajeti 300 billion shillings ingepelekwa kwa mwananchi abadilishe maisha yake, my friend. 10% of the budget should be dedicated to develop and improve the standards of living in our country. Na zipigane na umaskini. Tumekubaliana hapo? Yaani kijana yoyote ama mama yoyote katika nchi hii akitaka kufanya biashara apewe uwezo wa kufanya biashara, my friend. As a country we can create entrepreneurs. Sasa mimi hapa nauliza, liuliza watu wa Likoni. Can you imagine? And let's call a spade a spade. Mimi nataka niseme hivi na mimi nataka nimunisikize kwa makini kwa sababu kuna watu wengine hubebwa kiholela holela, na namurudia nikisema Uhuru Kenyatta amekuwa rais kuanzia mwaka gani? 2013. Sivyo? Naibu wake pia kuanzia 2013. Anataka niwaulize, William Ruto amekuwa rais 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 ndio waja, na ukija waja na wheelbarrow. Let me say it again. William Ruto has been the deputy president from 2013. 20, nataka muhesabu na mimi. 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Ndio waja na wheelbarrow, my friend. Tuseme ukweli. Mimi naelewa na mimi nataka niwakumbushe, kiongozi yoyote ambaye anakuja kukumbusha wewe ni maskini hana nia nzuri na wewe. It is the responsibility of us as leaders to ensure we do all that we can to better and change the lives of the people of Kenya. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana? Mimi ni gavana wa Mombasa, naomba ruhusa watu wa Changamwe na Jomvu, nataka kupigania kiti cha urais wa Republic of Kenya. Munanipa ruhusa ning'ang'ane kama mwanaume mwingine? Hebu inueni mkono namna hii nijue. Haya. Bahati nimevaa kanzu badi. Badi unajua mtu wa kupiga ngoma saa zote huyu. Bahati nimevaa nini? Sasa kwa sababu unaenda mazishini, nataka haya. Kwa sababu unaenda mazishini, nataka baada ya wiki 2 nirudi hapa kupeana pesa za ufadhili wa kina mama na vijana kufanya biashara. Na nasema namna hii, vile Badi amesema milioni 10 iongezwe, milioni 10 iongezwe for Changamwe na Jomvu. 5 5. Mariam, kazi kwako. Bado and John, kazi kwenu. We want to ensure, na narudia hapa, kule kwengine nilielezwa ati watoto ambaye walikuwa wamepata nafasi ndogo za ama grades ndogo walikuwa hawapewi basari. I want to tell you, basari ya Mombasa ni ya mtoto wa A, B, C, D hata E. Let it be known, basari yetu is for needy students. Kuna watoto kwa bahati mbaya hawakufanya vizuri, tutatia bidii wafanye nini vizuri. But the right to go to school must never be taken away from them. Na sasa tuweke mipango aina mbili, tuongeze pesa wale ambayo wamefanya vizuri waendelee, tupatie pesa wale ambao wamefanya vizuri wabadilike, wafanye vizuri waendelee, si namna hiyo? Na Mheshimiwa Ali alivyosema hapa, we will focus and ensuring we give necessary support for our children to get education. Mimi mwenyewe mnajua elimu yangu zamani ilikuwa hivi hivi. Niling'ang'ana kimaisha nikabadilisha baadaye. So everyone has a right. Kila mtu ana nini? Haki. Kila mtu ana nini? Mungu awabariki watu wa Changamwe.